Akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mtu anayeambiwa asimame, manake huyu mtu amelazwa chini, amelala chini, yuko chini, amekalishwa chini. Hakuna mtu anaweza akatembea akiwa amekaa, hakuna mtu anaweza akatembea akiwa amelala. Inawezekana kwenye maisha yako kuna mambo unaona yakogo chini tu, yako chini, lakini leo Yesu anasema simama, jitwike godoro lako uende. Manake ni nini? Wewe ukishasimama ni rahisi kunyanyua chochote kwenye maisha yako. Huwezi kuinua biashara yako wakati wewe mwenyewe umekalishwa chini. Ni lazima wewe kwanza uinuke ili biashara yako inuke, ili kazi yako inuke, ili elimu yako inuke. Katika kila jambo unalolifanya linakuhitaji wewe. Mlevi hawezi kumwambia mlevi mwenzake aache ulevi, aokoke, amrudie Bwana, aingali yeye pia ni mlevi. Ni lazima kwanza yeye afanye maamuzi ya kuacha pombe na kumrudia Bwana, alafu ndiyo aweze kuwahubiria walevi wengine wamrudie Mungu. Wewe unapokuwa chini na jamii yako inakuwa chini zaidi. Kwa hiyo wewe ukiinuka utaweza kuinua jamii yako, ndugu zako, utaweza kuwaita katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.